Kwa majina mimi naitwa Kennedy Kioko. Mimi ni mfanyabiashara hapa Siembeni. Wakati huo siku hiyo nilikuwa hapa kazini kwa kinyozi yangu, nikasikia kelele hapa mbele kwa duka ya mshukiwa. Wakati tulifika tulipata rafiki yetu ambaye tunamjua bado ni jirani tu, anaitwa Peter Kasim, akiwa anagongwa na watu wanne. Na tulipojaribu kuulizia, mimi hata nilikuwa mmoja wao, nikapigwa kofi, nikaambiwa ninyamaze, hakuna kitu inanihusu hapo. Lakini nikasema siwezi kubali kuangalia mwenzangu akidhulumiwa, anakanyagwa na watu wanne wa familia moja, mtu na mpenzi wake na dada yake na mfanyikazi wao wa duka. Akatoa hata mafuta kwa gari akitaka kumchoma, hata ni vile aliitisha watu wa pikipiki hapo kiberiti wakawa hawana. Na hiyo si haki. Na mimi kama mkaaji hapa Siembeni na rafiki yake Peter Kasim, nilikuwa naomba haki yake ichukuliwe na washukiwa wachukuliwe hatua, kwa sababu ni wao hakuna kitu inaitwa mob, ni wao walimkanyaga wakiwa wanne. Mob ni wao wanne tu.
Huyu watchman ambaye ni ndiye analinda saidi upande moja ya hapo sokoni, nilimhoji sana huyu anaitwa Ndunda. Kamwambia kwani ndugu yetu alikuwa amefanya nini? Akaniambia kawaida Peter huwa anafagia fagia mahindi hizi zimepepetwa na watu nje ya mlango. Basi alikuwa anafagia fagia tu. Na alipokuwa akifagia fagia ndio huyu mtu ambaye ndio mume wa mwenye hiyo duka alimtandika, na wale ambao walikuwa wakimtetea wale ambao walikuwa walishuhudia hiyo kitu kitendo kikifanyika walisema ya kwamba akianza kumpiga huyo mtu alisema wewe wamekuja kuchota mchanga hapa uroge. Lakini yeye alikuwa anafagia fagia hapo chini, hata alikuwa na kifagio. Na ndio alianza kumpiga, watu wakajaribu kumtetea, watu kadhaa ambao mtu alikuwa anajitokezea peke yake, anaona mbona pale kuna mtu anapigwa, akifika wanaona ni Peter, akijaribu kumtetea wanashindwa sababu wanaona huyu mtu ni mkali, ni kama amekuwa trend. So kila mtu akijaribu akiona anaumizwa anakimbia anaenda kuita mwingine. Na kwa sababu ilikuwa masaa ni huko kuanzia saa 5 huko kwenda mbele, ikawa watu si wengi sana, mtu anakuja mmoja mmoja, na pia wanaogopa hivyo vita, na basi ikawa hivyo.
Kwa majina ni Alex Kizili Wanzia. Mimi ni mkaaji hapa Siembeni. Tukiwa tarehe 13 mwezi wa 10 tulikuwa hapa Siembeni. Kitu kama saa 5, saa 4:30 tukielekea saa 5. Tuliona mwenzetu Peter akipigwa na jamaa mwingine hapa amefungua job yake hapa hivi. So tukaenda kujaribu kumuokoa, ikashindikana. Alikuwa ukifika pale anakupiga. So wakati sasa aliitisha kiberiti achome jamaa, ndio mafuta yenye alikuwa ameshika alimwagia. Akaitisha kiberiti, watu wa bodaboda wakakataa. So sisi kama watu wa Siembeni tunataka haki yetu, alafu achukuliwe hatua. Sisi hatuna maneno mingi na yeye, lakini serikali mchukulie hatua.
Ilikuwa tarehe 13 saa 5 na 54 jioni usiku. Mimi nilikuwa na bodaboda, nilikuwa stage. Sasa nikiwa stage ndipo niliona mwenye hiyo duka inaitwa Makutano ametoka kwa gari akiwa na bibi yake, kisha akaanza kumpiga mwenzetu marehemu Peter Kasimu, akampiga sana mpaka akapoteza uhai wake. Baada ya hapo akachukua mafuta ya gari, petroli, akamwagia. Alisema alikuwa anataka kumchoma. Sasa sisi kama watu wa Siembeni hatuwezi kuua mtu wetu. Walienda pale, akampeleka pale hospitali, akaambiwa huyu mtu ameaga. Alipoambiwa ameaga, akampeleka mochari. Sasa sisi kama watu wa Siembeni tunataka haki yetu. Kama huyo mtu hajashikwa kuanzia sasa, sisi tunataka haki yetu.
Yeye siye mtu wa karaba, yeye ni mtu ambaye ni mpole, hata kuongea aongeangi na watu. Yeye ni mtu mzuri sana kwa area hiyo. Hata watu wote wa Siembeni wanalalamika maana wamepoteza mtu wa maana kwa sehemu hiki.
Aibi hiyo ni naongea kisoko vile namjua hata mtaani, si mwizi. Kwa hivyo kumpeleka mochari, hatujui polisi alienda kusema nini, akaandikisha, ndio hao allowed proceed mpaka mochari.
Na huo ndio wasiwasi, na tunasikia, hatusikii mzuri. Jamaa tunasikia anaonekana, mara tunasikia ameshikwa. Haya, ni huyo ameonekana, anakuja hapa mpaka saa 4, anakimbia, anaenda hivi, anaenda kutokelezea mbele. Sasa kushikwa kwake ni lini? Because lazima awe saa hii ameshikwa. Kwa maoni yangu na maoni ya Wasiembeni, tunasema huyo jamaa tunaweza kukua tukiongea, iwe ako ndani, as we talk, iwe ako ndani.